Wewe huogopi?
Kwani wewe huogopi?
Wewe huogopi?
Wewe huogopi?
Wewe huogopi?
Wewe huogopi?
Kutoka hapa hapa Kiteto, usibonyeze kidude.
Hii, mwanangu utapata la duniani na utaongeza siku za kuishi duniani. Basi pata la duniani na Mudisha TV. Ila kwa kweli.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Asante ndugu mwandishi wa Mudisha TV na East Africa. Walioko mbele yako ni wanachama wa Dar es Salaam Young Africans au Yanga ya Tanzania wa tawi la Kiteto. Sisi kwa umoja wetu tuliona ni busara, leo ni siku ya mwisho katika wiki ya wananchi, kesho ni kilele. Kwa hiyo tukasema sisi watu wa Kiteto tuweze kushirikiana na wenzetu wa magereza kama kundi maalum la watu wanaohitaji. Kwa kidogo tulichoweza kukipata tukashirikiane nao. Kidogo hicho ndicho kinachoonekana hapa mbele na kwa uchache wetu, lakini pia tunashukuru sana uongozi wa magereza kwa kutupokea, kwa sababu wangeweza pia kukataa, kwa sababu hayo ni maeneo maalum na yanaingilika kwa taratibu maalum. Lakini pia nimpongeze mtani, tumemkuta hapa ana jezi yake, amejumuika nasi. Nafikiri pia yeye atakuwa kichocheo kwa wanasimba wengine kwamba michezo ni furaha, lakini pia makundi maalum yenye mahitaji maalum yanahitaji support kutoka kwa watu kama sisi. Sisi kuna wanaoenda jioni hii kwenda kwenye sherehe ya wiki ya mwananchi ambayo ni kilele chake ni kesho, jioni hii wataondoka. Lakini wamesema kabla hatujaenda kusherehekea makao makuu, basi hapa nao tushirikiane. Nikuambie tu huu ni mwanzo, na mwanzo huwa ni mgumu. Na kwa kweli tumeanza wazo hilo jana, baada ya kuona watu tulikuwa tunajipanga kwenda Dar es Salaam, tukasema hapana, sio kwenda Dar es Salaam tu, tuwaone na watu hapa. Basi ni jambo endelevu na tunaomba wenzetu wa Simba wataiga mtani, nafikiri utawaambia na wengine. Basi tunashukuru kwa kidogo, na wenzetu wasione ni kidogo. Mwakani tutaendelea kuboresha na kuboresha na kuboresha. Tulifikiri magereza ni kundi maalum kuliko makundi maalum yote, kwa sababu hawa wenzetu walioko magereza ni watu ambao wana matatizo ya kutokuwasiliana na ndugu zao kwa karibu, kwa sababu wametoka sehemu mbali za nchi hii. Lakini kwa mfano hospitali, kila siku tunakwenda kuwaona wagonjwa, tunawapa pole, tunashirikiana nao katika mambo mbalimbali. Wanafunzi kila siku tuko nao, ni makundi tunayoishi nao kila siku. Lakini magereza ni watu wenye mahitaji maalum kabisa, kwa sababu mara nyingi wako katika taratibu za kwao kama za kwao, lakini siku pia ya kuonwa ni siku maalum, sio kila siku. Kwa hiyo sisi tukafikiri kwamba kundi hili tuanze nalo, lakini sio kwamba makundi mengine hatutakuwa nao. Mara nyingi tumewaona makundi mengine katika shughuli za kawaida. Hata leo asubuhi tunatoka kuwaona wagonjwa, tunawafariji, lakini tumeona leo kwa siku ya wananchi tufike kuona kundi maalum hili la magereza, ambalo kwa kweli hawa wako sehemu ambazo wamewekwa. Inawezekana kwa bahati mbaya, inawezekana sio kwa bahati mbaya. Lakini jambo moja ni kuambie mwandishi wa habari, wengi ni wahalifu, lakini tuko mtaani. Ni kwamba tu hatujapatikana na hatia au hatujapelekwa kwenye sheria, lakini sisi pia ni wahalifu. Hawa sio maadui, sawa? Hawa wako kwa taratibu za nani. Ndio maana tunasema siku ya mwisho parapanda ikilia, nani atabaki? Inawezekana aliyoko magereza akawa na nafuu kuliko sisi ambao tuko wapi? Tuko mitaani. Inawezekana wahalifu wakubwa pia tuko wapi? Kwa hiyo tusiwachukulia hawa kama ni wakosaji sana, hapana. Hawa tu au ni maadui, hapana. Hawa ni wenzetu.
Wamepata changamoto na baadaye watarudi, na ni chuo cha mafunzo, wamekuja kujifunza na tunawakaribisha mtaani muda utakapoisha. Jamii ipate funzo kutokana na sisi wanayanga kwamba jamii zote, makundi yote sio makundi hasimu, ni makundi ya kuwashika mkono, ni makundi ya kuwapa moyo, ni makundi ya kuyarekebisha ili tuishi nao vizuri.
Naitwa Samson Simtami. Ni upendo mkubwa sana kwa sababu hata kwenye maandiko matakatifu imeandikwa kwamba nilikuwa mgonjwa hamkuja kuniona, nilikuwa gerezani hamkuja kuniona. Kwa hiyo wananchi walichokifanya hiki ni jambo la utukufu sana. Tunawashukuru sana, na sisi kama Simba kuna kitu cha kujifunza kama hivi walivyoonyesha kwamba upendo mkubwa sana. Hii wameonyesha kwamba upendo na wataongezewa kitu na Mungu. Wamejali sana. Hii inaleta hamasa sana, imeleta wito, na sisi kama wana Simba kuna jambo litafanyika.
Ni vitu vingi, ila tukisema tuendelee, tukisema ni vingi, ni vingi, ni vingapi, ni vingapi, itakuwa ni vingi zaidi. Ila kwa ufupi tu nasema Yanga bingwa.
Jina mimi naitwa Asha Msuri. Mimi sijui nisemaje, mimi nimekulia kwenye familia ya Yanga na mimi ni mwana Yanga damu na ninaipenda Yanga. Yaani ninaipenda kuliko kitu chochote. Alafu furaha yangu huwaga ni kuifunga Simba, hata nifungwe na Yefu sijali.
Kwa kuwashauri watani zetu, kwa sababu ndo tunaoshindana nao hapa kwa sasa hivi. Kwanza waache janja janja, kwa sababu tulichokiona hapa kwanza katika ununuzi wa tiketi wa tamasha lao la Simba Day, kulikuwa kuna udalali mwingi, wazee wa sold out za mchongo. Sasa cha kuwafundisha kwanza wabadilike, wabadilishe mfumo wao uendeshaji wa timu, waache janja janja. Tajiri kama anatoa hela atoe, aache uongo uongo. Cha kuwafundisha wafuate mifumo ambayo sisi wenzao Yanga tumeifuata. Kama unavyoona kiongozi wetu, rais wetu, rais wa mpira, rais wa vilabu vya mpira, Engineer Hersi anavyofanya ili kuijenga timu. Sasa hivi nikuambie tu ndugu mwandishi, tuna timu, tuna kikosi bora hapa Afrika. Kwa kuanza tu golini hapa tuna Djigui Diarra. Tuna kwa goalkeeper msaidizi wake kuna Khomeini Abubakari, kuna Abutwalibu Msheri, hao ni safu ya magolkipa. Tukienda pembeni hapo tuna Yao Kouassi Attohoula kutoka Ivory Coast. Pembeni tuna Shadrack Boka kutoka Congo DRC. Tukija katikati tuna mwamba kutoka Zanzibar, Ibrahim Bacca. Ni beki, ni kisiki, yani sidhani kama hata maji yanaweza kupita. Halafu tuna mwamba Bakari Nondo Mwamnyeto. Tunaye Dickson Job. Ukija hapo katikati tuna Khalid Aucho, dokta wa mpira. Si hao wengine wakina Debora, dokta wa mpira. Halafu tumeongeza mwingine kutoka Kenya, Duke Abuya. Ukija hapo katikati tena pembeni tuna Maxi Mpia Nzengeli. Tuna Pacome Zouzoua, tuna mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Tunaye Jumanne Baleke. Huku kwetu hatuiti jini, ni Jumanne Baleke. Halafu tuna huku pembeni Kennedy Musonda, bado hujataja kina Clement Mzize, wakina Faridi Musa. Yanga imeenea. Hao hatujataja ziada, wapo.
Mtazamaji wa East Africa, mtazamaji wa Mudisha TV, ni matendo ya hisani ambao wana Yanga hapa wameamua kuja gereza la Kiteto kutoa hapa, na kubwa zaidi kuna alama lakini pia ujumbe wanafikisha hapa, hasa kuelekea siku ya kilele cha nchi ya, anasema wiki ya wananchi.
wiki ya wananchi. Nyie hamuogopi?
Wewe unayetutazama huogopi?
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa magereza Hussein Mohamed Matimla. Leo tunashukuru sana kutembelewa na ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu wa Dar Young Africans. Wamekuja hapa kwetu kuja kutuona na kutusalimia na kutupa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wako ndani humu. Tunashukuru sana. Huu ni moyo mzuri na tunaomba Jamii nyingine, watu waliopo huko nje, kama wana nafasi ya kuja kutoa misaada kama hii waje, kwa sababu hawa ni ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu, wanastahili kusaidiwa. Kwa tunashukuru sana wana Yanga kwa umoja wenu, kwa upendo wenu, kwa tafakuri yenu nzuri ya kuja kutusalimia na kuweza kutoa chochote kuweza kuwasapoti hawa ndugu zetu. Karibuni sana na asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Wewe huogopi?
Kwani wewe huogopi?
Wewe huogopi?
Wewe huogopi?
Wewe huogopi?
Wewe huogopi? Lakini kubwa zaidi ni kuona namna gani ambavyo wameguswa na hili leo, wametoa hiki ambacho wamekitoa hapa, wanaenda kuwapa wenzao. Lakini hiki kingeweza kutumika hata huko nyumbani kwao, kingeweza kutumika hata kwa watu ambao pangineo labda ni wazee, watoto huko mitaani, lakini wakasema hapana, hawa ambao wako kisheria huku wamewekwa huku kwa mujibu wa sheria, basi wakipate hiki ambacho wamekiandaa ni kutoka mifukoni mwao. Ni jambo jema. Wewe unayetutazama na wewe unaweza ukatafuta namna ambavyo unaweza ukachangia ukafanya kwa ajili ya mtu yoyote ambaye ni muhitaji. Wengi wanatafuta wahitaji, wahitaji wako wengi. Leo hao wameonekana hivi, lakini pia wewe unaweza ukatazama mtu mwingine muhitaji naye ukamsaidia. Ni jambo jema zuri na linafaa zaidi ndani ya jamii. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada kwa leo. Wanasema mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine nzuri zaidi. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare Mudisha TV, lakini East Africa kila kukicha, sisi ni matajiri wa habari. Twende pamoja.